Kesi ya Paula mtoto wa Kajala pamoja na P Funk Majani ilionekana kugusa mioyo ya wanawake wengi sana ambao wanakuwa na watoto wa kike kama umri ambao tu Paula amekuwa akiwa nao kwa sasa hivi, lakini lawama nyingi zaidi wengi walizitupia kwa upande wa mamake ambaye ni Kajala, na wengi wakidai kwamba huenda alivyomlea Paula ndo ambacho kimeweza kusababisha mpaka leo hii Paula amekuwa vile ambavyo alivyokuwa, na hata baada ya kuonekana kama kutupia lawama nyingi sana kwa Hamisa pamoja na Rayvanny, bado watu wengi sana waliendelea kudeal na Paula. Sasa kupitia video clip ambayo imetrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, video clip ambayo inaonyesha akiwa sehemu ya bata, sehemu ya mziki, ikiwa ni usiku, ambayo inamuonyesha Paula akiwa na marafiki zake, lakini vile Kajala akiwa na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Harmonize. Sasa kwenye video hii ukiangalia mavazi ambayo Paula ameyavaa ni mavazi ambayo yanaonekana kabisa ni yale mavazi ambayo mtoto wa shule hatakiwi kuyavaa, lakini na gani mtoto ambaye amekuwa kwenye sehemu za hatari zaidi kwa wakati wa usiku, sehemu ambazo hizo hizo mamake ambaye ni Kajala alionekana kulalamika zaidi kwamba mtoto wake alinyweshwa vilevi na vitu kama hivyo, lakini sasa hii anaonekana akiwa kwenye video clip hiyo ambayo anamuonyesha akiwa kwenye sehemu hizo hizo ambazo mamake yeye alikana kwamba mwanae hajawahi kuzifikia ama mwanae hajawahi kuwa exposed kwenye maeneo kama haya. Na katika video hii inamuonyesha Paula akiwa kama pembeni yake kuna mamake pamoja na mwanamuziki Harmonize ambaye huyu tunafahamu ni mpenzi wake wa Kajala, na akiwa ni watu ambao wanaendelea kula vya kwao, yani nazungumzia watu ambao walikuwa wanaendelea kufanya kwao, huku Paula akiwa anashuhudia kila ambacho mamake pamoja na babake wa kambo wakiwa wanavifanya mbele yake. Sasa video hii bwana imeleta taswira nyingi zile, lakini vile imeturudisha sasa kwa zile lawama ambazo wengi walikuwa wakizitupia kwa Kajala, hata kwa vile ambavyo babake na Paula ambaye anafahamika kama P Funk Majani mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye anazitupia lawama hizi kwa mamake na Paula ambaye ni Kajala. Kwa namna ambavyo inaonekana ni bado kama mamake na Paula, namzungumzia Kajala, ndio mtu ambaye amekuwa akihusika zaidi katika kumharibu mtoto wake huyu ambaye anafahamika kama Paula, licha ya kwamba kweli kuna vitu ambavyo labda Paula anakuwa akikutana navyo kama changamoto, lakini changamoto ya kwanza zaidi ni malezi ambayo anakuwa akiyapata kutoka nyumbani. Yani kwa mamake amekuwa ni mtu ambaye anamuexpose zaidi kwenye maisha ya hatari sana, anamuexpose zaidi karibu na wanaume, anamuexpose zaidi karibu na bata ambazo Paula kama binti ambaye anakuwa akiendelea masomo yake ama mtu ambaye bado hajamaliza kabisa na swala za shule, ilibidi asio expose kwenye sehemu kama hizi. Na hatari zaidi ni mpenzi wake na Kajala ambaye anafahamika kama Harmonize. Kama unakumbuka, baada ya tukio la Paula pamoja na Rayvanny kutrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize alionekana kulizungumzia kwa upande wake, na yeye alizungumzia kama mzazi ama kama baba ambaye ana mtoto wa kike. Na kwa Harmonize alituma lawama nyingi zaidi kwa upande wa Rayvanny na kuonekana kama huenda Rayvanny ndo alikuwa ni mwenye makosa zaidi, lakini na gani tunakuja kurudi kwa sasa hivi akiwa yeye kama baba kambo wa Paula akiwa ni mtu ambaye muda mwingi sana anakuwa karibu na Paula, jinsi ambavyo anaona malezi ya mpenzi wake Kajala kwa mtoto huyo ambaye ni Paula amekuwa sio malezi mazuri zaidi, na kwaje anakuwa kiaruhusu zaidi, alafu mwisho siku kama wakiwa wanazitupia hizi lawama kwa mtu ambaye anakuwa akionekana kuwa na Paula kwa muda mwingine ambao wao walishia kufanya muda kama huo kuwa karibu na Paula ama kuexpose kwenye vitu ambavyo ni hatari zaidi. Kwa hiyo inaonekana tu huenda hata baada ya Kajala kupata kile ambacho kilitokea kwa mtoto wake, zile video ambazo zilirekodiwa, labda huenda bado hakuweza kupata funzo kwenye kile ambacho kilichotokea, na badala yake amekuwa akiendelea kumweka kwenye maisha hatarishi zaidi na kumfanya Paula kuwa ni mtu ambaye anazungumziwa vibaya zaidi kutokana na malezi mabaya ambaye mama yake amekuwa akimuexpose zaidi katika maisha haya kidunia. Kwa hiyo hata issue ambayo Harmonize alionekana kuisema sana, kulalamika sana, ni bado inaendelea kubaki pale pale kwamba hata Harmonize mwenyewe bado amekuwa sio mtu sahihi zaidi kija kwenye malezi ya mtoto huyo wa kike ambaye ni Paula. Hawa watu wawili ni wapenzi, lakini mwisho siku kama wamekuwa wakiendelea kuonekana kusupport zaidi upande wa mtoto wao huyo ambaye ni Paula kwa mambo ambayo amekuwa akifanya ambayo mabaya, na mwisho siku kutafuta sehemu ambayo wanaweza wakawa wakizitupia lawama hizo kwa malezi mabaya ambayo wamekuwa wakifanya ama kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakikosea katika malezi mazima ya mtoto huyo ambaye anafahamika kama Paula Kajala. Kwa mujibu wa Kajala mwenyewe alikuwa anadai kwamba mtoto wake ni mtu ambaye anambana sana, yani mtoto wake ni mtu ambaye anamuogopa sana, na inafikia kipindi paka Paula anatamani hata atoke kabisa nje ya nyumba, lakini inakuwa ni vigumu sana. Lakini kwa mazingira ambayo ameendelea kuonekana ama proof ambazo Kajala amekuwa akiendelea kutupatia kwa namna ambavyo anakuwa akionekana na mwanae sehemu mbalimbali za bata, na kila sehemu ambako anakuwa na Harmonize, sehemu ambayo wao kama wapenzi ilibidi wawe peke yao, lakini mwisho siku bado Paula anakuwa akiendelea kuwa na mamake, na hii inawezekana ikawa ni mfano mbaya zaidi ambapo Paula anakuwa akimuoneshea mtoto wake Kajala. Nazungumzia.
Na inawezekana ikawa ni mfano mbaya zaidi ambao Kajala anakuwa akimuonyeshia mtoto wake Paula, yani kuwa yeye kwamba anakuwa kwenye mahusiano na kijana mdogo, isitoshe anakuwa kwenye mahusiano na kijana ambaye alikuwa ni mume wa mtu ama ni bado mume wa mtu. Isitoshe kwa sababu tunafahamu bado Harmonize hajaachana kabisa na aliyekuwa mke wake Sara, nikimaanisha kwamba watu hao wawili bado hawajatarakiana, lakini bado anaonekana kuwa kwenye mahusiano naye. Kwa hiyo tayari Paula amekuwa akiona mahusiano mengi sana ambayo mamake amekuwa nayo. Isitoshe bado kumekuwa na historia nyingi zaidi ambazo yuko nazo juu ya mahusiano ambayo mamake alishawahi kuwa nayo. Tunafahamu kabisa baada tu ya Paula kuweza kuwa ni mtu ambaye anafahamika zaidi kwenye mitandao ya kijamii, tayari amekutana na mahusiano mengi sana ambayo mamake ameweza kuiexpose. Kwa hiyo tayari ni mtu ambaye amekutana na ile hali kwa mamake amefanya vitu fulani, na yeye huenda katika hali hizo hizo anaweza kapitia kwenye kile kitu ambacho mamake amekuwa akikifanya. Isitoshe tu kuna moja interview ambayo Kajala alikuwa nayo, alielezea hata namna ambavyo alitokea mpaka kumpata Paula, na katika maelezo yake kama ukimsikia vizuri zaidi anaelezea hata yeye alimpata Paula akiwa bado ni mwanafunzi. Kwa hiyo ni kama historia inataka kujirudia tena kwa mtoto wake, na hii ni kwa sababu tu ya malezi ambayo Kajala ameshindwa kuyanyosha vizuri kwa binti yake huyo Paula, na mwisho siku kuendelea kuonekana kila siku kuwa yeye ndo mama ambaye anasababisha malezi mabaya, lakini vile anasababisha kuharibika kwa hali ya kubwa zaidi kwa mtoto wake huyo ambaye mara nyingi amekuwa akionekana kama lawama ambazo anazitupia ni kwa watu wengine ambao wanaonekana wakiwa karibu na mtoto wake na sio kwake yeye mwenyewe ama kwa mtoto wake mwenyewe Paula ambaye ndo anaonekanaga kufanya matukio kama hayo mbali mbali. Mpaka sasa hii kwa video ambazo zimekuwa zikitrend ambazo Paula amekuwa kilabata pamoja na mamake, jambo ambalo limekuwa tofauti zaidi kwa baadhi ya masuperstar ambao wanakuwa na watoto wa kike. Hapa nazungumzia mtu kama Zamaradi, mtu kama Shilole ambaye vile amekuwa ana watoto wakubwa zaidi, kwa mfano watoto ambao wamekuwa wakifikia age hiyo hiyo pamoja na Paula. Na hapa ndiko ambako tunaendelea kuona utofauti mkubwa sana jinsi ambavyo Kajala amekuwa akimlea mtoto wake, na ndio maana hata siku moja haijawahi kutokea kesi ambayo unaweza kusikia mtu kama Shilole amekuwa akizungumziwa vibaya juu ya malezi ya watoto wake, lakini mwisho siku kwa Kajala issue imeendelea kuwa ni kubwa zaidi kwamba yeye ndio ambaye amekuwa akilisababisha hili tukio, licha kwamba Kajala kuna muda analalamika zaidi kwa sababu labda malezi ambayo amekuwa akimpatia mtoto huyu, kwa sababu ni yeye kama yeye, anazungumzia mtoto amekuwa akikosa malezi ya moja kwa moja kwa babake, lakini bado tunaendelea kupata mifano ya watu maarufu, watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye game na wana watoto wa kike kama yule Paula, lakini bado hawajaweza kufanya vile ambavyo yeye amekuwa akivifanya. Kuna muda inaweza ikafikia labda serikali ianze kuchukulia hatua hata Kajala mwenyewe ambaye ndo mzazi wa huyo Paula, kutokana na vile ambavyo amekuwa akimuexpose mtoto wake huyo. Mpaka sasa hivi video tu ambazo zimekuwa zikitrend zikatali zimemharibia maisha yake ya shule ambayo ataweza kwenda kusoma katika form 5 na form 6, ama tayari imeshamfanya kudharaulika zaidi na jamii, na kwa namna nyingine tayari imemfanya Paula kuwa ni mtu ambaye chochote ambacho anakifanya kitakuwa kinachukuliwa kuwa ni kibaya zaidi na kuzungumziwa vibaya kutokana na vile ambavyo tayari mama yake amekuwa akimtengenezea maisha mabaya zaidi katika jamii ambayo imekuwa ikimzunguka. Mind you, katika yote ambayo amekuwa akitokea, katika kila tukio ambalo limekuwa likitokea kuhusiana na Paula, bado babake ambaye ni P Funk Majani hajawahi kulizungumzia, hajawahi kukemea kitendo wala kusema kwamba hichi ambacho anachokifanya anaweza akajitupia lawama yeye. Kwa bado hata P Funk ambaye ni baba amekuwa akionekana kama amemshinda mtoto, na mwisho siku ni kama kila kitu ama mzigo wote amekuwa akiutupia kwa mtoto wake pamoja na mamake ambaye ni Kajala. Na huenda hii ndio ikawa hata ni sababu ya mwisho siku P Funk amekuwa hajihusishi zaidi kwenye malezi, aidha katika chochote ambacho kinakuwa kihusiana na binti yake huyu, kwa sababu tu tayari anaona ni kama binti ambaye ameshaharibika ama mtoto ambaye hastahili tena kupata yale mapenzi ya baba kutokana tu na taarifa ama tabia mbaya ambazo amekuwa akiendelea kuzionyesha. Huenda wengi tulikuwa tukizungumzia kwa upande wa Paula kama anakuwa akionewa zaidi, ama Paula amekuwa akifanyishwa hivi vitendo na watu ambao walikuwa wakitaka kumharibia maisha yake. Lakini je, kwa namna tu ambavyo mamake anakuwa akiendelea kula naye bata zaidi, akiendelea kutembea naye sehemu mbalimbali ambazo sio sahihi, kwa sababu kuna zile bata ambazo mama anaweza akawa nazo na mtoto wake, lakini kuna zile bata ambazo ukiziangalia kabisa unaona kabisa ni kitu ambacho kinakuwa moja kwa moja kinalenga kuharibu maisha ya mtoto wake, kwenda sehemu akiwa na mpenzi wake. Na isitoshe huyu sio wa kwanza, huyu ni mwingine, anaweza kawa tatu, anaweza kawa pili, na wengi zile ambao alishakuwa nao, lakini bado akawa anamuexpose zaidi katika mazingira kama hayo, ikiwa ni binti mzuri zaidi, ni binti mdogo ambaye anahitaji kuendelea kuwa na shule zaidi. So lawama tumpatie nani zaidi hapa? Lawama iende kwa Kajala Ama lawama iende kwa nani ambaye anastahili zaidi kupewa lawama hii, kwa maharibiko ama jile ambavyo tunaanza kuona Paula amekuwa akiharibika zaidi katika maisha yake, na mahususi zaidi kugusa maisha ya elimu yake ambayo amekuwa akiyapitia. Kama unakumbuka, hata baada ya Paula kufeli kidato cha 4, lawama nyingi zaidi vile vile ziliendelea kushuka kwa mamake kwamba huenda alikuwa ni mtoto ambaye kama anapatiwa maisha mazuri zaidi ama maisha ya raha ambayo yanakuwa kama ikimwaminisha zaidi kwamba huenda hata pasipo kufaulu bado mamake ataendelea kuwa naye, mamake ataendelea kumpenda na mamake ataendelea kumexpose kwenye bata tu kama zingine ambazo zimekuwa zikiendelea. Sasa hii inawezekana kwa Kajala ikawa ni kama namna yake ambayo anakuwa akifanya kwa malezi baada ya kukosea tayari katika malezi ambayo amefanya kwa binti yake, na hamna suluhisho lingine ambayo anaweza kulipata, mwisho siku kuendelea kumexpose zaidi kwenye zile zile shida ambazo mwisho siku zinakuja kumharibu Paula. Lakini mwisho siku bado swali linabakia pale pale, kwa nini hata baada ya Paula kufanya vitu vibaya ambavyo anakuwa akivifanyaga muda mwingine na mamake, lakini akivifanya na mtu mwingine ni kama vinakuja kuhamia kwenye upande huyo mtu ambaye alikuwa na mtoto wake huyo Paula? Nini comment yako kuhusiana na hili? Vivyo usisahau kusubscribe na kuangalia kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.